Ukaipotosha hukumu. Bali
Ya mtu aliye taabuni. Mpe kileo yeye
mpe kileo
aliye karibu na kupotea,
yeye aliye karibu na kupotea,
kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini.
kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini, anywe
Anywe akausahau umaskini wake,
ausahau umaskini wake,
asiikumbuke tena taabu yake.
asiikumbuke tena taabu yake. Halo, inatosha. Kwa hiyo umeona mtu akiwa amekunywa pombe, halo, anajiona kama tajiri hivi, anajiona kama ana hela hivi, anajiona kama yeye, yani kila kitu kiko safi, kila kitu ni shwari kuu.
Amen.
Akilevuka kwenye ulevi, ule ulevi ukiisha, ndio anagundua hali yake halisi bado kuna kitu nafundisha hapa. Ndio anagundua hali yake halisi bado iko pale pale, ule uchungu nafsini bado upo, ile umaskini bado upo pale pale, ile ni bado iko pale pale. Yaani ndio anagundua baada ya kutoka kwenye nini? Baada ya kulevuka. Halo.
Amen.
Najua wakati jana baba anatangaza hapa, Wamedi wameanguka, si ndio? Wajemi wameanguka, si ndio?
Amen.
Madhabahu zimevunjika, si ndio?
Amen.
Tulikuwa excited sana, si ndio? Wakati anasema hakuna huduma hii, kama hakujawahi kuwa na huduma ya uamsho katika mji huu, basi hii itakuwa ni namba 1, si ndio?
Amen.
Watu tunakuwa excited, yani tunalewa sasa, tunakuwa yani kama tumeshasahau kama sisi ndio hawa yani, ndio hawa yani. Halo?
Amen.
Kuna kitu nakufundisha, halo?
Amen.
Yaani jana wakati mziki unapigwa hapa, microphone ziko hapa, watu wamejaa hapa, viti vimejaa hapa, si ndio eh? Yaani kila mtu anajiona kama sisi maisha yetu ndio haya, si ndio eh? Sasa ulevi sasa umekuisha. Umekuja sasa hivi asubuhi kiangalia unaona Halo? Shetani huwa yuko hivyo. Halo?
Amen.
Akuonyeshe uhalisia wako wewe ndio huu hapa. Lakini kiukweli wakati umelewa, ile wakati umelewa, hayo ndio yatakiwa yawe maisha yako, raha, furaha, kila kitu. Kama kipo kinakusumbua, lakini kama hakikusumbui hivi. Halo?
Amen.
Ndio hivyo. Sio kama mnipata.
Amen.
Yaani kama shida ipo, kama inakusumbua lakini kama haikusumbui hivi. Yaani mtu akishalewa, hata akiwa anakupigisha story za mambo anayopitia, anakuwa anakuambia, ah bwana ndo napitia hivi bwana. Bwana. Lakini bwana, yaani unaona kama hajali ajali hivi. Akiwa hajalewa, yaani ungejua anasob uchungu kule moyoni umejaa. Akishalewa kidogo uchungu unapungua pungua, si ndio? Sasa Biblia inasemaje? Wala msilewe kwa mvinyo ambamo humo mna ufisadi. Ndani ya mvinyo mna ufisadi, mna tamaa, mna vitu vingi ambavyo vinaweza vikakuharibia maisha. Halo?
Amen.
Anasema bali mjazwe Roho Mtakatifu. Kwa maana kwamba unaweza ukalewa kwa Roho Mtakatifu na ukawa unaona matatizo yapo kama hayapo.
Amen.
Yaani sijui kama naongea na watu au najiongelesha. Ukawa unaona matatizo yapo bado hayajaondoka, lakini kama hayapo hivi ni kama huyaoni. Halo?
Amen.
Hivyo unavyoona na mimi macho yangu yananionyesha hivyo hivyo.
Amen.
Tofauti yetu ni kwamba mmoja amelewa, mwingine hajalewa. Halo?
Amen.
Mimi nikiwa nimelewa, halo, katika Roho Mtakatifu nakuwa naona vitu ambavyo havipo.
Amen.
Ndio tabia nyingine ya mlevi. Halo?
Amen.
Anaona vitu ambavyo havipo. Nakwambia, oh, maelfu wanakuja. Maelfu, elfu, elfu, elfu. Mamia, mamia ya watu wanafurika wanakuja. Wewe ambaye sasa hujalewa, ukiniangalia unasema pastor. Pastor. Nakwambia vyombo vinakuja, vyombo vya muziki vinakuja. Vyombo vya muziki viko hapa. Vyombo vya muziki. Unasema pastor. Tukichanga changa hapa mimi nikijikaza nitatoa 20. Huyu akijikaza 20, huyu akijikaza 20, huyu akijikaza 50, huyu akijikaza 20. Tukichanga changa hapa pastor tunapata kweli milioni 5 ya vyombo. Hata milioni 5 haifiki, angalau tupate vile vya kawaida tu. Hatupati. Pastor nakuonea huruma. Kwa nini? Wewe hujalewa, mimi nimelewa. Halo?
Amen.
Nimelewa si kwa mvinyo, lakini nimelewa kwa Roho.
Amen.
Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu ananionyesha mambo yote yanawezekana.
Amen.
Ananionyesha mimi ni tajiri hata kama hali inaonekana kama haijabadilika, lakini mimi najiona hivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bali mjazwe Roho, msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Kwa Roho Mtakatifu ndiye atakusaidia sasa ile hali uliyokuwa nayo jana uendelee kuwa nayo leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uendelee kuwa nayo leo, ile furaha isitoweke.
Amen.
Hey! Hey! Vinginevyo shetani atakuja kukuibia, na ukiibiwa hiyo furaha umepoteza. Nakwambia ukweli. Mimi najua ni kwa sababu vitu vingi nilikuwa niko darasani, Mungu alikuwa ananifundisha. Lakini nakwambia mara nyingi ilipokuwa inakaribia muujiza fulani au jambo fulani lifanikiwe, jambo fulani liende vizuri, huzuni sijui ilitoka wapi. Huzuni ya ajabu, yani najisikia kuchoka sasa, yani kama naona hii sasa inakuwaje? Yani ndio Ikija hivyo nikiikataa tu unashangaa kuna jambo fulani limetokea zuri. Halo?
Amen.
Ikija hivyo nikiikubali tu naenda nayo, naenda nayo, mambo yanaendelea kuna vile vile tu, vile vile tu, vile vile tu. Sasa baadaye nikagundua kwamba oh, huu ni mtego. Halo? Ukianza kusikia hebu angalia, ulifunga 3 kavu juzi, ukafunga 4 kavu, akakutamkia baba yako hivi, hebu ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa, hakuna kilichotokea. Ikawa oh, ukianza tu kufanya hayo calculation, Ukianza kufanya mahesabu hivyo, ujue mwisho hayo mahesabu ni huzuni. Huzuni inajaa kwenye moyo. Unaanza kulia, unaanza kuumia, unanung'unika, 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 umekosea. Halo?
Amen.
Kwa hiyo akija tu manung'uniko au huzuni ikija au zile, uanze kupiga mahesabu. Angalia, ili jambo haliwezi kufanikiwa, ili jambo haliwezi kwenda, haliwezi kwenda. Ukianza tu hivyo umekwisha. Haleluya.
Amen.
Wewe sema nitaenda hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo. Usikubali shetani akuhubirie, mhubirie wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mhubirie wewe. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Nimefurahi nimewaona.